Singida Black Stars.
Kwanza kwa kipekee lazima tuwashukuru watu wa Zanzibar kwa mkusanyiko mkubwa ambao wamekuja katika uwanja wa New Amani. Singida tunaita kama Singida ni timu mshamba kwa sababu walivyokuwa wanacheza na timu zao ndogo ndogo, wakina Pamba au sio wakina Simba, wakina Mashujaa, wanawafunga. Tukaambia hii uwe bora katika nchi hii ni lazima ukutane na Yanga Sports Club.
Yes sir.
Yanga ndio isibati ya mpira wa Afrika. Yanga ndio tunu katika nchi hii. Alivyokutana Singida ametiwa kidude kimoja. Huyu Singida hana tofauti na Kolo, hana tofauti na Ken Gold, hana tofauti na timu yoyote. Kwa tumeonesha sisi ubabe kwa timu zote ambazo tunaita title contenders ambao wako nafasi za nne za juu, wote wakiwa nyumbani kwao wamepasuka.
Ndio. Mwalimu leo kwa mbinde.
Hiyo kwa mbinu unasema hawa Singida Black Stars sio? So wamepiga wenzake kwa naongoza ligi kuu. Nataka nikuulize hii kipindi cha baridi ni nani yuko juu? Leo TFF wanasema tunamaliza ligi kuu Tanzania bara. Nani bingwa? Haujaribu swali mwandishi.
Yanga swali basi.
Wewe unaniuliza swali na mimi nakuuliza swali. Ukichukua mechi 8 vilabu vyote ligi kuu Tanzania bara. Leo TFF wanasema ligi inaisha leo, nani bingwa?
Yanga bingwa.
Mwambie ajibu huyo, mwambie ajibu.
Mwandishi nakuuliza swali. Yanga?
Hayo ndio maneno.
Wewe ndio kuunganisha na GSM. Yanga bingwa, si ndio? Huo tumeonesha ubora, lakini la makubwa lazima tuseme ukweli. Marefari wako kimkakati.
Kwa nini?
Narudia tena. Mechi na kocha zungumza. Yokwas amevunjwa goti hadharani na dunia imeona. Leo tena hapa unaona Boka anachezwa rafu ya kuhatarisha maisha yake. Hajachoka vile vile anaenda kibabagi anachezwa rafu. Refa anawapa wachezaji wetu kadi za njano nyingi kwa sababu anajua tuna mechi na nani na Azam.
Bila sababu ya msingi.
Sikiliza brother. Ndani ya dakika 30 ametoa kadi za njano 7. Yanga amewapa 4. Lakini kama refa angekuwa yuko serious, hawa ambao Singida Black Star walicheza rafu za kuhatarisha kuanzia dakika ya kwanza baada ya dakika 15.
Cheza rafu.
Na nyinyi waandishi ni mashahidi.
Yeah.
Kwa maana yake timu ambayo imecheza rafu ni Singida, lakini wachezaji wa Singida wakaachwa. Ikafika mwamuzi kama umeangalia dakika 22. Mwamuzi anasema huyu jamaa kavunjwa. Lineman upande wa kule. Refa anaacha. Na sasa lazima tuambie bodi ya ligi, tuambie TFF. Hakuna timu yoyote ambayo katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ambayo inacheza kwenye CAF Champions League. Hawa wachezaji ambao mnawaumiza, hao ndio wanabeba ligi yetu nafasi ya 6. Hao ambao ndio mnaumiza, Yanga ndio inabeba vilabu vyote msimu unaokuja. Kama mkiwaumiza, maana yake ni ndoto za Watanzania na ndoto za ligi kuu. Haitaweza kutoa timu 4. Na nyie waandishi mpaze sauti. Kwa nini timu inaonewa na nyie mpo? Kwa nini timu inaonewa ambao ndio tunu ya nchi hii? Kwa nini timu inaonewa na nyinyi ambao mmepaza sauti na kalamu? Kwa nini mnashinda kusema ukweli? Leo refari soko ni machinani, tunazungumza wachezaji wetu wachezewa rafu. Wachezaji wetu wanapewa kadi za njano ambao hazistahili. Refari ambao wakubeba kadi ya njano ampi, ambao hawajacheza rafu wanapewa kadi ya njano. Lakini na nyinyi waandishi, naambieni ukweli wa Mungu. Kama mtashinda kutenda haki, mwisho wa siku Mungu atakuuliza, nimekupa kipawa, nimekupa mamlaka, nimekupa na sauti, nimekupa maiki, nimekupa peni, umetendea nini taaluma yako? Taaluma kama hii ambayo unaona wachezaji wetu wachezewa rafu, timu hii ambayo ndio timu pekee mnashindwa kupaza sauti. Ni nani apaze sauti?
Mwalimu,
Kwa sababu bodi ya ligi tushawaambia sana, marefari tumewambia sana, hizo kadi ndani nani za
zimetoka kadi 8 katika mchezo wa leo kwa wachezaji. 4 kwa Yanga, 4 kwa
Kidogo sana, kadi nane
haujajibu swali.
Singida.
kidogo sana.
Blaza. Kadi 8 hazina maana yoyote kama timu upande fulani wameonewa zaidi. Usitoe kadi 8 kubalansi mchezo. Toa kadi ambayo inastahili. Leo unaona mtu anapewa, mtu kabisa anavunjwa, unaona Nanuboka anavunjwa anatoka. Leo unaona Kibabage anaingia nafasi yake anavunjwa anatoka. Eti tunasema refari kwa sababu tena nao ni mapa 4 ambayo imestahili. Hawa Singida wasio kucheza wachezaji 7 leo. Lakini kwa sababu refari kama ana maelekezo. Na mimi kajukwani nilikuwa na kolo mmoja pale. Akasema wale refari wanaonea nyie Yanga.
Alikwambia.
Aliniambia kabisa. Akasema wanaonea nyie Yanga. Kama mshabiki wa Simba anapaza sauti anaona Yanga inaonewa, wewe ni nani mwandishi ambao unakaa kimya? Na sisi tunaambia bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, hivi vitoto vidogo vidogo vya shule mnakuja kwamba mechi kubwa hii. Singida yuko nafasi ya kwanza. Singida ameleta wachezaji bora. Yanga wachezaji bora. Mleteni refa mkubwa kama Arajiga. Mleteni Kayoko. Refa maamuzi. Unanielewa? Lakini kale katoto ambao amekileta amepoteza ladha ya dabi, kwa sababu dabi katika nchi hii ni Yanga na Singida tu.
Na Simba anamuondoa mtani wako.
Nani? Sikiliza brother, sikiliza.
Simba mimi sio mtani wangu. Simba imebaki na historia. Brother, nataka niwaambie na nyinyi waandishi. Tangu Mo Dewji aje na GSM aje, tumekutana mechi 9. Mechi 9. Kama mnakumbuka mechi ya kwanza anafunga Bernard Morrison. Anakuja Zawadi Mauya. Anakuja Ngao ya Jamii Fiston Mayele. Anaudia tena Fiston Mayele. Inakuja Feitoto kule ambao Mwanza. Anakuja ligi kuu anapigwa bao 5, anapigwa bao 2, anapigwa bao 1, anapigwa bao 1. Yaani mechi 9 za Mo Dewji ambayo iko ndani ya Simba. Yanga imeshinda mechi 7. Kafunga kashinda mechi Sasa hapo kuna utani hapo?
moja. Hamna utani. Hamna utani.
Che, blaza, Simba ni tawi letu kuu. Yaani sisi kama nataka ubingwa tunaanza na Simba.
Tunagonga.
Simba ametupa ngao ya jamii msimu huu. Simba ndo ametufanya tumekuwa kule juu. Umeelewa? Pointi za Simba 3, leo Yanga na pointi 24, sio? Kama Simba angejikaza. Kwa sababu Simba anajilegeza kwa kucheza na Yanga, anajilegeza. Kama angejikaza, leo hii Yanga ingekuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Si unanielewa? Na sisi tumwambia Simba, kokote unapokutana na wewe. Na leo nimesikia ameenda Kigoma, si ndio? Na sema atakuwa maligi. Kigoma na Burundi ni karibu. Wakicheza na Mashujaa waende Burundi.
Mtawasindikiza?
Tutafuata huko huko. Yaani kwenda Burundi tutafuata huko huko. Tunamaliza na haiwezekani nyie waandishi timu kama ile Diarra ili. Jitu kama Dube, jitu kama Pacome lina ubongo mguuni kwa sababu ni mchezaji ile. Yaani ina ubongo ni afanye mambo anayotaka yeye. Yaani na jitu pale katikati kama Duke Abuya, yaani na mipafu kama la wawafu, awafu unamjua wewe. Ile jitu la zamani kubwa lina mipafu ile katikati ile. Sio hiyo? Unakuta kama ile ya ucho lile lina control hivi nafanya hivi nafanya hivi. Wewe una nani?
Mwalimu, tuweke kando unbeaten, tuweke kando mechi 8 mfululizo. Leo mechi ya 8 pasina kuruhusu goli. Unazungumziaje safu ya ulinzi ya kikosi chako cha Yanga?
Sasa hilo ndio swala la maana. Kuna mtu kwa nimemuuliza hivi, mkifanya utafiti CAF ametoa timu zenye top performance Afrika, Yanga iko nafasi ya pili nyuma ya National.
Sema.
Lakini kama wakifanya takwimu za kisayansi duniani, timu ambayo imecheza ligi mechi 8 haijafungwa ni Yanga peke yake. Kwa akili za kawaida Yanga inakuwa ni bora zaidi ya Man City, zaidi ya National.
Usiseme
Si unanielewa? Yaani unavyotaja timu bora katika Afrika na duniani unataja Yanga. Kwa mujibu wa takwimu, mechi 8 hajaruhusu katika ligi kuu Tanzania bara. Hii ni mechi ya 18. Yanga unbeaten. Wao tuambie duniani timu gani ambayo imezidi takwimu Yanga iwe bora zaidi ya Yanga?
Anayefuata hivi sasa Azam FC. Kwa kumalizia, na lipi la kumwambia?
Azam mdogo wangu Chamazi.
Chamazi.
Azam na Azam, lazima tuambie ukweli.
La mwisho hilo.
Msimu wa mwisho, msimu uliopita mwaka jana,
Wafunga madishi hao.
Yanga ilikuwa naenda kucheza robo finali kwa bingwa barani Afrika. Azam wakaamua kucheza rafu. Wakamuiza Yokwasi, wakamuiza Pacome na Ucho, unakumbuka? Watanzania wote walilia, Watanzania wote walihuzunika. Yanga anaye kucheza na Mamelodi, wachezaji key player wa Azam. Sisi tunajiandaa sisi na CAF Champions League. Nyie kazi yenu kufunga madishi nyumbani. Tunaenda kuna mechi ya tarehe 2. Hatuhitaji mchezaji hata mmoja aguswe. Na wewe namwambia ZakaZakazi, namwambia HASHIM Ibwe, mchezaji yoyote wa Yanga akiumia katika mechi ni Azam, Azam ndo atakuwa ni mtu wa kwanza kurudisha maendeleo ya mpira katika nchi hii, kwa sababu msimu uliopita Yanga alikuwa na deserve kucheza finali CAF Champions League. Ambao walisababisha wasicheze katika nusu finali ni Azam kwa rafu zao. Kama Singida wameanza hivi, Coastal wameanza hivi, kipimo kinachofuata ni Azam. Wakicheza rafu, msimu unaokuja atabeba kwenye CAF Champions League, wataenda kwenye kombe la kina mama shirikisho.
Umetisha mwalimu.
Shukrani.